Na Mama Suluhu Hassan, nilikuambia na mimi sitaki ugomvi na wewe, na ukifungua ugomvi mimi niko chonjo. Heshimu wa Kenya. Sisi kama Wakenya tuzaangi viwete. Ukirudisha Wakenya wetu, pia sisi tunachukua viwete wako tunaweka kwa container tunarudisha. Wanaombaomba hapa town OTC wamejaa, wanakaa pale kama siafu. Mama Suluhu Hassan, tafadhali, Kenya pesa yetu iko na dhamana kuliko yako. Wasichana wako wanafanya hapa Umboji, wanakuja wanajenga magorofa huko Tanzania. Akitoka hapa na 10,000, yeye ni bilionea Tanzania. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu ukienda kwa choo, ukikunya mafi yezi rudi kwa matako. Heshimu wa Kenya kabisa, Mama Suluhu Hassan.
Mimi kitu ambacho ningependa kutangulia ni kupongeza wale vijana ambao wamejitokeza kwa barabara kule Tanzania kukashifu yule mama. Hakika kusema kweli, ule mama ni mjinga sana, na inafaa wang'ang'ane hivyo mpaka huyo mama atoke. Wakifanya hivyo, hata hapa Kenya watakuwa wanatupea nguvu ya kupeleka Ruto nyumbani 2027. Lakini wakiregea huyo mama akwamilie, watakuwa tena wanatuletea shida huku tena. Kwa sababu niseme hivyo, ule mama amechukua wapinzani wake wote ambao wangeenda kumtoa kwa kiti, amewafunga. Alafu ameenda amechagua wanyonge, ameenda kuchagua watu wanyonge karibu watu 19, ameleta kwa ballot paper. Huyo mama ni mjinga sana. Watanzania mng'ang'ane, mng'ang'ane, mtoe ule mama. Ule mama hafai kukaa pale tena. Kwa hivyo mkifanya hivyo, hata sisi tuko nyuma yenu. Na nikimalizana na hiyo, niingie kwa maneno ya president ambaye wengine wanasema ni Ruto. Kitu ambacho nataka kusema kuambia Wakenya, muangalie sana, muangalie sana 2027. Muangalie sana. Mtu ambaye tuko naye ni mkora. Huyo sio kiongozi. Ni mkora na mtagonganishwa vichwa mpaka mtashangaa. Na niseme hiyo kwa sababu ya kwamba mtu anaenda anasimama kwa umati wa watu anasema kwamba mtu ambaye alikuwa ananitishia peke yake alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga hajakaa mwezi mmoja kaburini. Huyu mtu badala aende aambie watu ya kwamba amefanya maendeleo hii na hii na hii, anaenda anajipiga kifua anasema hakuna mtu mwingine. Ruto, wewe najua kwamba mwenye anakufundisha huyo mtu ni mjinga tu kama wewe. Huna kitu ambacho unaweza kusema mbele ya Wakenya unawaambia. Wewe unaweza tumiaje mfano kwa mtu ambaye amekufa? Ushindwe kabisa. Mtu ambaye bado tunaomboleza, tuko na kidonda. Unajaribu, unatembea huku na huku. Ukienda huku unasema watu wale ambao watu walikuwa wanavalia masufuria hawako. Wewe unaongea ni nini unaambia Wakenya? Wewe president mzima. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, kama hamuna macho, kama hamuna masikio, basi mko na shida. Lakini wale ambao wako na macho na masikio wanajua chenye Ruto anamaanisha. Na mimi nikisema hivyo nasema ya kwamba Ruto anajua vizuri sana. Na mimi nataka kuambia damu ya Raila, mtu ambaye aliua Raila Amolo Odinga, damu yake haitaenda bure.
Amen.
Huyo mtu atafika mahali ataanza kuropokwa. Na bado mtasikia maneno.
Na amaanza.
Mtasikia maneno. Nikiambia watu wa Nyanza, mlisikia hata wakati Uhuru Kenyatta alipoongea. Uhuru Kenyatta alisimama akaongea akiwa mbele ya Ruto, Ruto akiwa nyuma yake, akisema ya kwamba mimi sitaki kufuata Raila haraka, nataka nikae kidogo. Uhuru alikuwa anamaanisha nini? Hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho Uhuru alikuwa anamaanisha. Uhuru alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba kuna mtu nyuma yake ambaye ni danger. Kwa hivyo watu wa Nyanza, hata kama serikali haingefanya hayo kuzika Raila Amolo Odinga, wananchi tungejitolea tuzika Raila Amolo Odinga. Tungechanga pesa, Raila angezikwa tu tena kishujaa. Kwa hivyo kama labda pengine mlitoa tu pesa tudogo huku mkukuja kuconvince sisi ambao tuko na akili, nasema ya kwamba mlifanya zero work.
Ashindwe.
Sisi tunajua ya kwamba Raila Amolo Odinga hakukufa kifo chake. Kuna mtu ambaye Mkono wake uko pale. Na huyu mtu tunamlani kabla Raila hajaoza mwili wake haujaoza pale kaburini, huyo mtu amfuate mara moja. Na nimesimama hapa nikisema kwamba ule mtu kama mkono wako ulihusika kuondoa uhai wa Raila Amolo Odinga, nataka kusema kwamba usiishi mwaka mmoja, umfuate haraka kabisa iwezekanavyo. Nikimaliza nataka kuambia Wakenya, watu wa Western ya kwamba Ruto anapokuja kule anakuja anaambia maneno, anasema ya kwamba mtu ambaye alikuwa ananitisha ni Raila Amolo Odinga peke yake, alafu mnapiga makofi. Nataka kusema kwamba hamuna akili hata kidogo. Watu wa Western mchanuka kabisa. Mudavadi na Wetangula, hakuna kitu mnafanya. Nyinyi mnakuja mnatuletea Ruto mkora, ambaye mtu ambaye hana mwelekeo, Mtu ambaye hata kuiangalia Western, Tangu Ruto aingie kwa kiti, mimi sioni kitu ya maana yenye Ruto amefanya kule Western. Kuna wakati alienda kuzindua maji president mzima. President mzima, kazi yenye hata MC anaweza fanya. Alafu Mudavadi uko nyuma yake. Mimi nataka kusema kwamba Wakenya wote muwe macho kabisa. 2027 hata kama Ruto atatembea awatangaje namna gani, akili yenyu iwe macho na isilale usingizi. Muangalie asubuhi na mapema huyo Ruto tumutoe kwa kiti, na tutatumia hawa hii grupu ambayo inakuja. Hii grupu iko strong. Kuna Matiang'i pale, kuna Kalonzo pale, kuna Natembeya pale, Kuna Kalonzo pale. Hawa watu wote Ruto, kwani hawa watu ni miti ambao unakuja unatuambia kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ungeshindana naye kama sio Raila Amolo Odinga. Wewe ni pepo kabisa na ushindwe katika jina la Yesu.
Chukua tu 4 minutes. Acha msee achukue nini.
Unaenda?
Niende kucharge battery yangu imezima.
Siende. Kasonga enda ama siende?
Aende kabisa.
Kasonga shuka ama shuke?
Ashuke.
Mimi kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ndio kiboko ya William Samoei Ruto.
Walai tena.
Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Tuambie bro.
2027 hakuna kubembelezana.
Yes. Kasonga na songa.
Kama Kasongo utafanya michezo ya Suluhu amefanya pale Tanzania, tutakukula.
Hatutaki. Tutakumeza.
Na mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei Ruto umesema mzuri mwenye alikuwa anakusudiwa na Raila Amolo Odinga, which means unajua kifo iliua Raila Amolo Odinga.
Kweli.
Tunataka utoke nje utuambie nini iliua Raila Amolo Odinga. Kwa sababu naambia wajali wetu mwache kung'ang'ana William Samoei Ruto.
Yes. Yeah.
Kwa nini anajidai Raila hata bado hajaleta ndoto? Bado hata kichwa yake bado Raila bado hajatembea hajafika mbinguni, na anasema yeye atafanya yeye mwenye alikuwa anafanya anaenda nyumbani ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hata wasimamishe kilema, hata walete tu sijui mbuzi tupigie kura.
Tunapigia mbuzi.
Kama tutajua mwenye anaweza toa, kama tunajua mtu mwenye anaweza toa William Samoei Ruto, tutampigia kura.
Mbuzi oye! Tunapigia mbuzi.
Na mimi nataka niwaambie watu wengine wanasema hapa, watu wa tutam wanasema watu wa one term wana agenda. Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Kuna agenda bwana.
Sisi kama vijana tumeamua raundi hii Kenya ni yetu, na kama mnataka mkuje mtuue sisi wote. Na sisi tumefurahi wenye Tanzania wamefanya. Tanzania tulikuwa tunafikiria ni waoga, kumbe walifuata mtindo wetu. Mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, huyu mama msikubali aapishwe. Huyu mama mfinyilie hadi mwenye hata hiyo mimba itatoka.
Yes.
Ala.
Hadi huyu mama yeye kila kitu amesangwenya.
Mpaka mimba itoke.
Iko hii kiti ya president hii si yake. Amekalia kiti ya mkufi.
Amesangwenya, amekalia kiti ya marehemu.
Huyu bwana si wake, amekalia bwana wa wenyewe.
Mimba si yake.
Sasa mimba pia amepatiwa na mtu mwingine. Hey.
Cheki. Twende pale.